Hello, mambo vipi? Hope uko poa sana. Hebu hivi ulishawahi kusikia neno linaitwa near success syndrome? Ama ulishawahi kuona ama ilishawahi kukutokea kwamba unakaribia kufanikiwa katika jambo na katika zile dakika za kufanikisha zile dakika 90 za dakika 10 za mwisho katika dakika 90 unakuta kwamba ndio jambo linaharibika. Ule wakati wa kuhitimisha unakuta jambo linahitimishika. Nimeshawahi kusikia story nyingi na limeshatokea kwenye ndoa, mtu amefanya uchumba na ile siku ya ndoa kabisa unakuta mtu anakimbia ama anaachana, ama shasikia kwenye biashara mazungumzo yanafanyika muda mrefu na kile kipindi cha kuhitimisha biashara, biashara inapotea. Na inatokea tena katika elimu, mtu anasoma miaka 3 chuo, ule mwaka wa mwisho anakaribia kuhitimisha, anaharibikiwa ama anafeli ama mambo yanatokea tu ya ajabu ambayo yanatatiza elimu. Pia wapo watu ambao wako maofisini na wakati ambao kazi ndio inakaribia kukaa vizuri, anakaribia kupata promotion na mshahara anakaribia kuondoka. Kipindi kama hicho hicho unakuta ndicho na yeye ana eject ama ana quit ama ndio anashindwa kupata hiyo nafasi kwa mazingira tu ya ajabu. Zote hizo tunaziita near success syndrome. Near success syndrome ni kitu ambacho ama ni hali ambayo inawakumba watu wengi, na leo ninakuletea sababu 10 zinazosababisha near success syndrome. Sababu ya kwanza inayosababisha near success syndrome ni hofu ya mafanikio. Mtu anaogopa mafanikio, na kutokana na kuogopa mafanikio anatokea na kunakuwa na kwenye akili yake hakubali mafanikio ama anakuwa na self sabotage. Kwa hiyo hofu ya mafanikio inapeleka watu kufeli katika hatua za mwisho katika jambo. Sababu ya pili ni hali ya kuona hustahili. Hustahili. Kwa mfano uko kwenye kampuni na umekaa muda wa kutosha, una uzoefu wa kutosha, sasa wenye kampuni wanataka kukuteua kuwa mkurugenzi wa hiyo kampuni, lakini unashangaa muda mfupi kabla ya kupata ule uteuzi unahama ile kampuni, unaenda kampuni nyingine. Ama uko ofisini kwako, uko benki ama uko kwenye taasisi nyingine, unakaribia kupanda cheo, lakini inatokea wakati ule ambapo mazungumzo ya wewe kupanda cheo yanaendelea, ndipo unahama kwenda kwenye taasisi nyingine. Hizi zinaitwa near success syndrome. Na hiyo inasababishwa na hali ya kutostahili, kujisikia kwenye akili kwamba hustahili kuwa mkuu, hustahili kuwa kiongozi, hustahili kupata jambo fulani ama hustahili kuwa na hali fulani. Ukishakuwa na hali kama hiyo, ile hali ya mafanikio inapotaka kuja na rohoni kwako kuna roho ya kukataa yale mafanikio, vinakinzana. Kwa hiyo unashangaa kuna jambo linafanyika tu katika mazingira halisi ama katika ulimwengu wa roho ambalo linapelekea lile swala kuharibika. Kwa hiyo kutostahili. Ya tatu ni imani zinazokinzana ama kuna imani zinazokuzuia. Kwamba kwa mfano unaamini viongozi ni watu wabaya, alafu imefikia sehemu wewe unatakiwa kuwa kiongozi, ile tayari inakinzana na ile imani yako. Ukiwa na imani kwamba viongozi ni watu wanaoteseka sana, kwa hiyo unapotokea nafasi ya kupewa uongozi unaona kama unaenda kwenye mateso. Kwa hiyo uongozi kwako ni unavyokuwa umeutafsiri kwa namna fulani ambayo ni ngumu ama mbaya, unapofikia nafasi ya kupandishwa cheo kwenda kwenye uongozi, unashangaa kwamba zile imani zinakusababisha unajihujumu mwenyewe, unakataa kupokea ile baraka inayokuja na mafanikio yako. Jambo la nne ambalo linapelekea kuwa na near success syndrome ni kutokuwa na maandalizi ya hatua ya mwisho. Mara nyingi watu wanajiandaa, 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 wanafanya mazoezi, wanafanya mazoezi, fanya mazoezi, lakini hawajiandai sasa katika ile nafasi ya ushindi. Hawapajiandai. Kwa mfano, kuna timu zinacheza vizuri sana mpira na zinakuwa zimecheza dakika 90 vizuri, zote mbili zimetoka draw. Kwa hiyo timu ambayo inashinda ni ile timu ambayo ilijiandaa kupiga penalty ikitokea kwamba kuna draw.
Ndivyo hivyo na sisi katika maisha na mafanikio. Kuna kujiandaa kwa ajili ya mafanikio. Kuna kuandaa akili yako kupokea mafanikio fulani. Kuna kuandaa akili yako kupokea kukubalika kwa namna fulani. Kuna kuandaa akili yako itakapotokea nimepata nafasi moja tu, nitafanyaje ili niweze kutumia hiyo nafasi vizuri na kufaulu. Sasa watu wengi wanakuwa hawajafikiria hiyo kitu kabla haijatokea. Kwa hiyo inapotokea wamefika katika ile hali ambao wana mazingira ya kufanya maamuzi magumu na wakati huo katika pressure ya muda au kwa kipindi kifupi, unajikuta kunatokea mistakes, kunatokea challenges ambazo zinapelekea kufeli. Ikitokea umepata quick interview ya haraka, kama kuna mtu ameondoka kazini na kunatakiwa replacement kwa haraka, mnaitishwa interview ya haraka kureplace ile nafasi. Wanaofanikiwa kwenye ile nafasi ni wale ambao tayari walishajiandaa. Ikitokea kuna wito ama kuna hali fulani ya kupewa promotion na kutakuwa na interview, mimi nitakuwa niko tayari nimejiandaa. Kwa preparation ni kati ya vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya kuepuka near success syndrome. Ya tano, uhitaji wa ukamilifu. Kuna watu ambao saa zote ni maperfectionist, wanataka ukamilifu katika kila jambo. Na katika ulimwengu halisi, ukamilifu ni ndoto, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo kutokana na kung'ang'ania sana kukamilika, wanashindwa kuqualify au wanashindwa kujiona kwamba wana qualify kwa nafasi ambazo ziko juu ya walipo. Lakini ukweli ni kwamba katika nafasi za mafanikio ni kwamba unavaa kiatu alafu mguu wako unakuwa katika kile kiatu ulichovaa. Mara nyingi watu wanarukia fursa ambazo ziko mbele ya walipo, na hawa watu ni watu ambao wako tayari kujifunza katika mazingira mapya. Kwa hiyo kuwa perfectionist ama kufikiria kwa ukamilifu ni jambo ambalo linapelekea watu wengi wanafeli ama wanapata hiyo near success syndrome. Huwa wanasema sina hichi, sina kile, sina hichi, sina hii, sina cheti kile, sina fani ile, sina uwezo fulani, sasa sitaweza kufanya. Kumbe ungeweza kusema kwamba nitachukua hili jukumu, nitachukua hii nafasi, nitachukua hii biashara na nitajifunza ndani ya hiyo biashara ili kuepuka near success syndrome. Acha kuwa perfectionist. Tabia ya sita ni imposter syndrome. Imposter syndrome ni ile hali ya kuwa katika kundi fulani na wewe kujiona kama sio sehemu ya lile kundi, ama ni ile hali ya kuwa katika kujikataa. Kwa mfano, umefanya jambo, umefanya vizuri, watu wanakuambia umefanya vizuri, unasema ah, nimebahatisha tu. Hiyo ni near success syndrome, ni imposter syndrome. Kwa sababu kama umefanya na umefanikiwa jambo fulani, maana yake una uwezo ama una ujuzi ambao unatosheleza wewe kufanikisha lile jambo. Kwa hiyo you are not an imposter. Lakini unapoji identify kama umebahatisha ama sio mtu wa namna hiyo, unasababisha kutengeneza mazingira ya kufeli, kwa sababu unaji self sabotage, una ruin your own self confidence, unaiharibu confidence yako kabisa, kwa sababu unakataa kupokea matokeo ama kupokea hali yako ya mafanikio. Kwa hiyo unapofanikiwa katika jambo likubali. Hiyo inaitwa imposter syndrome, inapelekea kuwa na near success syndrome. Sababu ya saba ni hofu ya mabadiliko. Watu wengi wanaogopa kufanikiwa ama kubadilisha hali zao za maisha kwenda za juu zaidi, kwa sababu zile pressure zinakuja na mabadiliko, mabadiliko ya mazingira, mabadiliko ya majukumu, na pia kunakuwa na mabadiliko ya ratiba. Kuna pressure nyingi zinazokuja zinazoharibu ile hali ya kuwa na utulivu na mazoea fulani, unakuletea pressure ya kujenga mazoea mengine mapya. Kwa hiyo watu wengi wanaokataa mabadiliko, ambao hawapendi mabadiliko, wanapata hiyo changamoto ya near success syndrome. Kubaliana na mabadiliko, kubaliana na changamoto zinazoletwa na mafanikio, ili uweze kuingia kwenye viatu vikubwa na mguu wako ukue kwenye hivyo viatu vikubwa. Sababu ya nane ambayo inapelekea near success syndrome ni Shinikizo ama usumbufu kutoka nje. Mara nyingi unapofikia tu hali fulani, labda umetoa wimbo kama ni mwanamuziki, ama umeteuliwa katika jambo fulani, ama umepewa sifa fulani, mara nyingi kuna pressure inayokuja haraka sana katika maisha yako, na saa nyingine hizi pressure zinaweza zikakunyima kufocus katika lile jambo na zikawa distractions, zikawa usumbufu, na ule usumbufu ukapelekea wewe kufeli. Ukashangaa umeteuliwa ama umepewa nafasi, lakini baada ya muda mfupi unashindwa kudeliver na unaondolewa katika ile hali. Hiyo inaitwa near success syndrome. Hizi zinakuja na mahusiano ya marafiki, mahusiano ya ndugu, mahusiano ya kifamilia, na ni pressure zinazoletwa na mabadiliko, umaarufu na pressure ya mashabiki wako na watu wa aina fulani, zinaweza zikakusababisha ukawa na behaviors ambazo zinakupelekea kudisqualify kwa ile nafasi mpya. Kwa hiyo ni kuepuka hiyo usumbufu kutoka nje na kuruhusu wewe kufocus kwenye lile jambo ili uweze kudumisha mafanikio. Ya tisa, ukosefu wa mifumo na nidhamu ya kila siku. Wanasema kipaji ama talanta vinaweza vikakufikisha mahali fulani, ama akili na uwezo unaweza kukufikisha mahali fulani, lakini kubaki pale ambapo uwezo na talent umekufanikisha, unahitaji mifumo, unahitaji taratibu, unahitaji nidhamu na tabia zilizojengwa za kujikita ili kukuwezesha kuoperate katika ile standard uliofikia kwa muda mrefu. Unapokuwa hujajenga nidhamu, hujajenga tabia na huna mifumo ya kukusaidia kudumu katika ile nafasi, unarudi chini, unadondoka, na hiyo inakuwa ni ndio near success syndrome. Katika maisha lazima ujenge mifumo, ujenge taratibu, ujenge mazoea ambayo yanakusaidia kubaki katika zile levels za juu ambazo Mwenyezi Mungu amekusaidia kuzifikia. Ya 10 na ya mwisho, sababu inayopelekea near success syndrome ni majeraha ya kisaikolojia ambayo hayakutibiwa. Rejection, kukataliwa. Kukataliwa, kuumizwa ama kuteswa ama kudhulumiwa ama kuzomewa kulikotokea siku za nyuma, kutokana labda na kuwa mbele ya watu, kutokana labda na kuwa na utofauti na watu wengine, ama rejection tu kukataliwa kwa namna moja ama nyingine, kunaweza kukakupelekea ukawa na lower self esteem ama ukawa na confidence kidogo. Kwa hiyo hiko kuna kusababisha kwamba haya majeraha yanaweza yakawa sababu ya wewe kushindwa kusustain ama kubaki ama kufika kwenye kilele cha juu kabisa cha mafanikio. Kwa hiyo unatakiwa kuingia kwenye utaratibu wa kisaikolojia wa kupata tiba katika mambo magumu yaliyowahi kutokea katika maisha yako. Kwa mfano, mtu ambaye amewahi kuingia kubakwa, mwanamke ama mwanaume aliyebakwa. Yes, hata wanaume wanabakwa jamani. Mwanamke ama mwanaume aliyebakwa wanakuwa na mahusiano magumu ya kimahusiano kama hawajapona. Kwa hiyo wanapoingia kwenye mahusiano wanaenda vizuri, wanaenda vizuri, inapofika zile dakika sasa za kuhitajiana kimwili kuwa karibu, mwanaume yule ama mwanamke anatoroka, anakimbia. Hiyo ni near success syndrome, na hii inasababishwa na jeraha lile linalotokana na kubakwa ama kufanyiwa unyama wa kimapenzi. Linapoibuka linaharibu yale mahusiano, mtu anakimbia. Kwa hiyo ili tatizo linakuwa linajenga changamoto kwa huyo mtu katika kujenga mahusiano. Naomba unipe comment hapo chini, unipe comment yako, na nitakuletea kwenye video nyingine inayofuata nini cha kufanya kuepuka near success syndrome. Mafanikio yako ni mafanikio yangu. Be blessed.